Katika kongamano hilo lililoongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela, wazee hao wameiomba serikali kuharakisha kutatua changamoto hizo zinazowakabili, na ili kufikia azma ya kutatua changamoto hizo wameiomba serikali kutoa mrejesho wa mabadiliko marejeo ya sheria ya wazee ambayo inafanyiwa marekebisho.
Jukumu letu sasa mabaraza ya wazee nchini ni kuhakikisha moja, tunatoa msukumo chanya unaolinda haki za wazee nchini. Pili ni kuona jitihada zinazofanywa na serikali, wadau na mabaraza yenyewe kukabiliana na changamoto za wazee kimfumo na sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo imefanyiwa maboresho mwaka 2022 ili kupata sheria. Lakini wazee ambao hawakuwa waajiriwa serikalini kupata pension jamii. Zanzibar wako vizuri katika hili. Kutambua kuwa sera bila sheria hatuwezi kufika tunakotaka wazee. Sasa ni kupata mrejesho wa mapitio ya sera na hatua iliyofikiwa.
Mchango wa kujitolea, mchango wa uzalendo, mchango wa kupigania taifa letu, mchango wa kuwa waadilifu, mchango wa kukemea maadili ambayo yanapotosha jamii zetu, mchango wa malezi mazuri, mchango ambao hatukuwa na madawa ya kutosha, lakini tunakuwa na maarifa mengi ya kujua mzizi gani unaweza kutibu malaria. Nani kapitwa na wakati hapo? Kijana. Kwa hiyo taifa letu na uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unathamini na kutambua mchango huu, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaelekeza mabaraza yaanzishwe na kila mwaka maadhimisho yafanyike ya kukumbuka wazee wetu.
Kesho ni siku ya maadhimisho ya wazee duniani kitaifa, yanafanyika katika mkoa wa Geita, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Biteko. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.